Nimekutana na mlezi, katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa Godfrey Mngereza. Ni matukio matatu mfululizo na kukutana naye. Tumekutana kwa Richard Mavoko, lakini kwa Shilole na hapa pia. Nafasi ya walezi inaonekana kubwa sana, nafasi ya baraza inaonekana ni kubwa sana. Sasa hivi mnajishirikisha na wasanii sana, ndio ile hali ya kuogopa, kwa wasanii kuogopa imeisha kabisa au
Wasanii hawatuogopi.
kulikuwa kuna hiyo dhana?
Wasanii wanatuheshimu na wanafuata sheria, kanuni na taratibu, na ndio maana tuko hapa, kila tukio wanalotuita tunashiriki. Kwa hiyo wasanii hawatuogopi, wasanii tunafanya nao kazi. Wangekuwa wanatuogopa wasingenialika kwenye shughuli zao.
Kuna hiyo dhana. Hata juzi tumefika kwenye baraza wakati Rayvanny anazindua nyimbo yake pale, ulimsikia MC alikuwa anasema kwamba kulikuwa kuna hiyo dhana ya wasanii kuogopa BASATA na vitu vingine kama, ndio maana nikasema hivyo. Sawa, sio kesi. Kingine kikubwa ni msimu wa 11 huu hapa, lakini msimu wa 10 kidogo ulitokea mtafaruku kidogo mpaka swala likafika BASATA na nini. Watanzania wangependa kufahamu mmefikia wapi, mliamaliza, kwa sababu ilitolewa hela nusu na ilibidi hela imaliziwe na mambo mengine.
Nasema ni dhana tu kama hiyo nani kwamba walikuwa na nani na tatizo. Kimsingi hakukuwa na tatizo sana, kulikuwa ni changamoto tu hapa na pale ambayo kila mtu anajua swala la corona ambayo ndio ilikuwa imenani. Changamoto zipo, lakini changamoto zinatupelekea kuja na ubora zaidi. Na niseme tu kwamba kijana ameshalipwa hela yake yote na kazi yake ipo. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba faida ya BSS ni kubwa sana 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 kuliko zile changamoto ambazo ni ndogo ndogo zinaweza kujitokeza. Kuna watu walikuwa nadhani kwamba nani yule Kayumba alikuwa hajalipwa fedha yake, lakini si kweli. Kila mtu orodha tunayo, baraza kama baraza, kila kitu tunacho. Kwa hiyo nasema hivi, BSS big up itaendelea.
Rich Mavoko na kumalizana na WCB Wasafi. Ngoja tuongee na naibu waziri na waziri actually Mwakyembe. Yeah.
Mimi ninachojua sanaa nchi hii inapanda kila kukicha.
Ndio. Ndio.
Nategemea leo hapa patachimbika.
Atachimbika.
Kwa sababu ndio tunazindua sasa, na uhakika nchi nzima itazizima. Tuna vipaji vya ajabu sana nchi hii.
Okay, kuna changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo katika mashindano ya toka hasa katika zawadi. Leo hii mikakati ikoje? Tutajua mezani leo mapema kabisa zawadi ni nini kwa avoid zile changamoto ambazo zinatokea.
Mimi nafikiri swali lilishamalizika. Watanzania tujifunze, yanapotokea matatizo yanapatiwa ufumbuzi, basi tusonge mbele. Na mimi nina uhakika tuna kipindi kizuri sana cha kuweza kufanya vizuri zaidi, na mimi nimefurahi sana kwamba tumempata mdhamini wa uhakika ambaye wenzetu wa BSS wameingia naye mkataba, na mimi mwenyewe namfahamu kwa sababu anahusiana na mimi katika uongozi wa wizara yangu. Ni watu ambao wanaaminika na ambao na uhakika kabisa watatupeleka katika awamu ya pili ya maendeleo.
Unawaambia ni vipi wazazi walezi ambao vijana wao watashiriki maonyesho haya? Kama
No, ni kwamba sanaa inalipa, sanaa ndio ajira ya uhakika duniani hapa leo, na Watanzania tumeshajitokeza na kuonekana duniani kama tunaweza kuzalisha wasanii bora wa viwango vya kimataifa.
Tuzungumze na mkuru.
Tuna speech tutaongea, tunaongea pale.
Okay.